أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Naendelea na darsa yetu ya sharhu shurutu salati wa arkaniha wa wajibatiha لشيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب متنا وشرحا لعبد المحسن بن حماد العباد حفظه الله تعالى. Na darsa iliyomalizika tulimaliza sharti ya pili inayosema al-aqlu, na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi jalla jalaluhu tunaingia athalithu, sharti ya tatu, atamyiz, upambanuzi. Inawezekana mtu akawa anayo akili lakini asiwe na upambanuzi. Kwa hiyo upambanuzi ni kitu muhimu sana. Wakasema wa dhidduhu as-sighar, na kinyume chake ni udogo, kwa sababu mtoto mdogo anakuwa hana upambanuzi pamoja na kuwa akili yuko nayo. Wahadduhu, na mpaka wake, yani kwa maana ile sehemu ambayo inaanza kuhesabika kwamba huyu sasa anaingia katika jambo la upambanuzi, 7 sinin, ni miaka 7. Kwa maana mtoto akifikia miaka 7 anaingia katika maana ya kuwa yeye sasa anaingia katika upambanuzi. Thumma yu'maru bisalati, kisha huamrishwa swala, liqaulihi, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, pale aliposema muru abnaakum bisalati lisab', waamrisheni watoto wenu swala wakati wanapokuwa na miaka 7. Kwa maana waamrisheni watoto wenu kushikamana na swala wanapokuwa wao katika eji ya miaka 7. Wadhribuhum alaiha liashri, na wapigeni watoto hao mikwaju juu ya hiyo swala pale wanapokuwa katika miaka 10. Kwa maana wanapofikia miaka 10 basi natakikana kwamba mwafainini mwapige ikiwa kwamba wanazembea katika swala. Wafarriqu bainahum fil madaji', na watenganisheni baina yao katika yale malalo, kwa maana msiwalaze sehemu moja wanapofikia miaka 10 kuelekea juu, kwa sababu tayari umri wa utu uzima unaanza kuwasogelea wao. Kwa hiyo katika malalo kila mmoja awe analala katika kitanda chake, na hii ni kwa watoto wanaume, kwa maana kila mtoto wa kiume analala katika kitanda chake. Na vitanda inawezekana kwa pengine mtu kumiliki vitanda ikawa ni jambo gumu sana, kwa maana kila mtoto akamwekea kitanda chake na kwa ni gumu, lakini viko vile vitanda ambavyo vinakaa kwa ngazi, vitanda ambavyo vilikuwa vidogo, analala mtu mmoja na juu unatengeza chingine analala mtu mwingine, na juu unatengeza chingine analala mtu mwingine. Unaweza ukawatengenezea vitanda hivyo.
Au kama huna uwezo ukaona kwamba matofali uko nayo, unaweza ukatengeneza kitanda cha matofali. Vitanda vya mbao bei ghali sasa hivi, sio? Kwa hiyo unaweza ukatengeneza matofali tu, kisha kwa matofali yako 10, basi unavuta hivi, kisha katikati unajaza mchanga, kisha unaweka level ya godoro, waweka godoro juu. Tayari kitanda hicho. Si umefahamu? Tayari kitanda. Na watu sasa hivi hawatengenezi kwamba labda kutengeneza vitanda, wanatengeneza vitanda vya umo kwa umo. Kama vile ambavyo unavyoona kwamba watu wanatengeneza makabati ya umo kwa umo, sio? Kadhalika vile vile vitanda wanatengeneza vitanda vya umo kwa umo. Kwa hiyo anakisia kwamba futi 6 kwa 6, anapima kwamba hapa futi 6 kwa 6, kisha anavuta tofali huru, kisha na huko anavuta tofali, kisha baadaye kati pale anajaza mchanga mzuri, kisha saruji kidogo, anyanyua kidogo level ya godoro anaweka. Basi ukija hujui kama hichi kitanda cha tofali. Wewe unaona hichi kitanda kimenakishiwa vizuri kabisa, kumbe ni tofali. Tena anapanga sehemu nne. Ukienda Saudia katika baadhi ya hoteli ndio vimetengenezwa vitanda vya sampuli hivi. Chumba kina vitanda vinne, 1 2 3 4 katika hoteli. Kwa hiyo inakuwa kwamba wewe unaona ni kitanda tu, lakini cha kulala mtu mmoja mmoja. Sasa unaweza ukatengeneza cha futi 6 au cha futi 5, na watu wakasema mbona tukuone hata kununua vitanda? Kumbe umebuni ubunifu wako. Umefahamu? Umebuni ubunifu wako na jambo linakuwa ni jepesi sana. Naam. Kwa hiyo inatakana kwamba kuwatenga. Sasa hao ni watoto wa kiume, watoto wa kike mimbabi au la kuwatenganisha na watoto wa kiume. Kwa maana weke chumba cha wanawake mbali na hao wanawake vile vile, ikiwezekana kila mmoja mwekee kitanda chake mle chumbani, na watoto wa kiume vile vile wekee vitanda, kila mmoja kitanda chao. Na pia uwe na mikakati ya kukagua wale watoto wako kulala kwao na vile vile kuamka kwao. Wewe mzazi unatakana kwamba uwe ni mwenye kupitisha ukaguzi maalum na uwe na mikakati maalum kuhakikisha kwamba hawa wanalala katika mazingira ambayo kwa mazuri, kadhalika wanaamka katika mazingira ambayo kwa mazuri, na vile vile wanakuwa katika hali ambayo ilikuwa nzuri ya kitabia. Na haya ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameyaweka katika umati wake na ameyafundisha kuwafundisha umati wake, ili huu umati upate kuepukana na kila mitihani na kila mabalaa. Na watoto ukiwaacha tu ukasema hawa ni wanangu tu, wao kwa wao, ukawa kwamba wewe huwachunguzi kwamba labda huyu ana tabia gani, huyu ana tabia gani, tujaona mwisho wa siku kwamba maharibiko ambayo yalikuwa makubwa sana. Naam. Anasema idha balagha as-saghir sinna at-tamyiz, anapofika mtoto mdogo umri wa upambanuzi, wa huwa 7 sinin, nao ni miaka 7, umira bisalati, basi huamrishwa sala. Laisa ala sabili al-ijab, sio katika njia labda ya kuwajibisha. Lianna alwujub, kwa sababu wajibu inma yakunu ba'da albulugh, wajibu unakuwa baada ya mtu kushafikia balighi. Kwa maana umri wa udogo maana yake kwamba ni umri ambao ulikuwa wa kuzoeshwa ile ibada. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda hija, katika hija yake kuna mwanamke akamnyanyua mtoto wake akamwambia, je, huyu kwake kuna malipo ya hija? Akamwambia la. Yani huyu akamuuliza kwamba huyu kwake kuna hija? Akamwambia ndiyo, kuna hija na wewe una ujira wake. Kwa maana ujira anapata nani? Yule mzazi. Umefahamu? Lakini yule mtoto anamlea, anamzoesha mpaka kwamba ile baada akifikia umri sasa kuwajibika na kwa kushazoea. Na hivi katika miji ya wenzetu wanafanya hayo, miji ya wenzetu wanafanya hayo, sababu kwa wao uwezo upo na gharama kwa wao wanaziweza, kwamba mtu ana gharama za kwake za mwanawe, kwa hiyo anamchukua mwanawe katika ibada ya hija. Anasema wa amruhu bisalati fi hadhihi sin, na amri yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa kwamba kuambia waamrisheni watoto wenu kushikamana na sala wanapofika katika miaka hii ya 7, liyataawada ala salati, ili wajizoeshe, yani mtoto ajizoeshe juu ya swala, wal itiyani biha, na aitekeleze swala hiyo, ailete swala hiyo ala wajhi almashru', katika njia ambayo ilikuwa imewekwa sheria. Wa idha balagha 10 sinin, na anapofikia miaka 10, taakada amruhu biha, basi amri yake imekuwa ina mkazo zaidi, imekuwa na mkazo amri yake kuhusiana na kuitekeleza swala. Wa Adaba ala dhalika bidharb, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaika adabu juu ya umri huo wa kupigwa mikwaju, ghairu mubarrih, lakini sio pigo ambalo lenye kutia dosari na lenye kuleta kilema. Liqaulihi, kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, muru au abnaakum bisalati lisabi, waamrisheni watoto wenu kushikamana na swala kufikia miaka 7. Wa huwa hadithun sahihi, nayo ni hadithi ambayo kwa sahihi. Akhrajahu Ahmad, amesimulia al-Imam Ahmad katika musnad yake juzuu ya 6 ukurasa wa, yani katika nambari ya hadithi hajaweka juzuu, bali katika nambari ya hadithi ni 6756. Na tamko akhraja, akhraja kilugha maana yake kwamba ametoa. Akhraja amefanya nini? Ametoa kilugha. Akhraja kilugha amefanya nini? Ametoa. Maana yake akhraja ametoa, na istakhraja pia ametoa, na kharaja pia ametoa. Lakini kiistilahi ya hadithi ina maana kwamba amesimulia. Kiistilahi ya hadithi ina maana kwamba amefanya nini? Amesimulia kwa sanadi, sanadi ambayo huyu ambaye alosimulia na yeye yumo katika hiyo sanadi. Sanadi maana yake mtiririko wale wapokezi wa hadithi, na yeye yumo katika wale mtiririko wale wapokezi wa hadithi. Kwa hiyo akhraja kilugha ametoa, kama vile unavyosema kharaja ametoka, kharaja ametoka mtu. Kwa hiyo akhraja ametoa. Unaweza kusema kwamba kharajtu malan kathiran, nimetoa mali nyingi sana fi hadha al-yawm, katika siku hii ya leo. Kwa hiyo akhraja, sisi tumefahamu. Lakini ukija katika istilahi ya hadithi ina maana kwamba amesimulia, na kusimulia huko ukisikia kwamba akhrajahu al-Bukhari, maana yake kwamba katika mtiririko hadithi na al-Imam al-Bukhari na yeye yumo katika ule mtiririko wale wapokezi wa hadithi, ndio maana ya akhraja. Lakini ikija kharaja pia ina maana ametoa, lakini katika istilahi ya hadithi ukiambiwa kwamba kharajahu an-Nawawi au kharajahu fulani, maana yake katika mtiririko hadithi yeye yule ambaye ulioambiwa kwamba ameisimulia hayumo katika wale wapokezi wa hadithi. Nimefahamu tofauti baina ya akhraja na kharaja katika istilahi ya nini? Ya hadithi. Hilo ni somo la hadithi, lakini mfahamu kifupi hivyo. Naam. Wa Abu Daud na vile vile amesimulia al-Imam Abu Daud nambari ya hadithi 495. Kadhalika vile vile al-Imam Ahmad ukirudi nyuma utakuta vile vile amesimulia katika nambari nyingine ya hadithi 6689. Min hadithi Abdullah ibn Umar, kutokana na hadithi ya Abdullah ibn Amr. Abdullah ibn Amr, kuna Abdullah ibn Amr na kuna Abdullah ibn Umar, masahaba wawili tofauti hao. Abdullah ibn Amr huyu sahaba alikuwa na sifa maalum maarufu kwamba yeye siku zote alikuwa anafunga, siku zote anafunga, na Qur'ani anaimaliza katika usiku huu, katika siku hii moja. Qur'ani anaimaliza siku moja, yani msahafu mzima anamaliza siku moja. Siku zote anafunga na usiku siku zote usiku wote anasimama. Qur'ani anamaliza siku moja tu. Sasa siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuona kakonda sana. Akamwambia, vipi ulikuwa unaumwa? Akamwambia hapana. Akamwambia, kitu gani ambacho kwa kipo? Akamwambia, kila siku mimi nafunga ya Rasulullah, na kila siku mimi naswali usiku, silali. Katika baadhi ya riwaya nyingine kwamba mke wake ndo alotoka kwenda kumshtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaenda kumshtaki akaambia kwamba sahaba wako yeye siku zote ni ibada tu, hana habari na watu wake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, funga katika kila mwezi siku tatu. Akamwambia Rasulullah, mimi nina nguvu. Akaambia, kama una nguvu basi funga siku ya Jumatatu na Alhamis. Akaambia Rasulullah, nina nguvu mimi. Akaambia basi funga Nabiullahi Daud, kwa maana funga siku, fungua siku. Akaambia Rasulullah, nina nguvu. Akaambia hapana, hakuna zaidi hapo. Akamwambia soma Qur'ani katika kila mwezi maliza. Akaambia nina nguvu mimi. Akaambia basi kwa siku saba. Akaambia Rasulullah, nizidishie na nguvu, haiwezekani kwamba siku saba, naona kwamba siku nyingi sana hiyo, nitakaa muda mrefu nitakuwa sisomi Qur'ani mimi. Akaambia basi siku tatu. Akaambia nina nguvu. Akaambia hapana, zaidi hapo sihitimishe Qur'ani chini hapo, kwa maana siku tatu. Kwa hiyo akaikiwa siku tatu kuonyesha kwamba maswahaba alikuwa na ghira katika kufanya matendo ya kheri, lakini kwamba kwa utaratibu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amewekea. Kwa hiyo sahaba huyo ana sifa hiyo. Ukisikia Abdullah ibn Amr ujue kwamba ni huyo ambaye alikuwa kisa chake kina Kinamuhusu kuhusiana na masala hayo. Kwa hiyo hadithi amesimulia hii, wa akhrajahu Abu Daud, na amesimulia vile vile al-Imam Abu Daud nambari ya hadithi 494 min hadithi Sabrata ibn Ma'badi al-Juhani, kutokana na hadithi ya Sabrata ibn Ma'badi al-Juhani. Wanzur, na angalia Irwa al-Ghalil, angalia kitabu Irwa al-Ghalil nambari ya hadithi 247. Qawluhu, qawli yake, ashartu rabi', sharti ya nne, rafu al-hadath, kuondosha hadath. Wa huwa alwudhu almaruf, nao ni udhu ambao ulikuwa maarufu. Wa mujibuhu alhadath, na yale ambayo yenye kuwajibisha alhadath, kwa maana mtu akatokwa na haja kubwa haja ndogo, au akatokwa na upepo, basi huyu mtu anakuwa tayari kashatokwa na kashakuwa na hadath, na udhu wake kama alikuwa na udhu ushatenguka udhu. Alhadath, anasema alhadath huwa kullu khariju min as-sabilain, ni kila ambacho chenye kutoka katika njia mbili, kwa maana njia haja kubwa na njia haja ndogo. Wakadha, na vile vile ai naqidhu lilwudhu'i, vile vile anasema na namna kama hivi, maana yake kwamba chenye kutengua udhu. Walhadathi huwa alladhi yujibu alwudhu'a, na hadathi ni ile ambayo inawajibisha udhu, kwa maana kila ambacho chenye kuwajibisha udhu basi hiyo ni hadath ambacho kinachotoka katika moja katika zile njia mbili. Na hadathi hadathani, hadath kwa maana zipo hadathi mbili. Al-akbar, ipo hadathi kubwa, wa huwa ma yujibu al-ghusla, nayo ni ile ambayo inawajibisha nini? Kukoga. Wa huwa al-janaba, nayo ni janaba. Kwa maana hiyo ni hadathi kubwa ambayo inawajibisha kukoga janaba. Na janaba mtu inawezekana akalipata kwa kukutana na ahali yake, kwa maana mke wake, au inawezekana kwamba akalipata kwa kuota. Umefahamu? Kwa hiyo akiota akimwaga mbegu, basi inamwajibikia yeye afanye nini? Akoge. Kuota lazima mtu amwage mbegu. Kuota lazima mtu amwage mbegu, ndio itamwajibikia afanye nini? Akoge. Lakini akiwa kwamba yeye ameota, labda amekutana, labda ameota usingizini, amekutana na mke wake, lakini baada ya kuamka kumwaga mbegu, huyo haimwajibikii kukoga. Sijui umefahamu? Lakini katika hali ya dhahiri kwamba uko macho, umekutana na mke wako, umekutana na hali yako, yani ile sehemu ya siri ikaingia, sehemu nusu tu ikaingia katika sehemu ya siri ya mke wako, na ukawa hujamwaga mbegu, basi ishakuwajibikia ufanye nini? Ukoge. Sijui umefahamu? Vitu vile tofauti. Kule usingizini umeota umekutana na ahali yako na mke wako, lakini ukawa kumwaga, wewe unakuja juu, leo kama mkutana na yangu, yani kwamba huwajibiki kwamba kukoga, ikiwa kwamba hujafanya nini, hujafanya inzali, hujamwaga mbegu. Lakini katika hali ya umacho umekutana naye kweli mke wako, lakini ikawa hukumwaga mbegu, lakini kwamba sehemu yako asiri imegusana na sehemu yake asiri, imekuwajibikia ufanye nini? Ukoge. Umefahamu haya masala? Kwa hiyo lazima uyafahamu vizuri hayo masala, sio kwamba ukajitia shida ukajitia uzito kwamba labda uliota unafanya tendo la jimai na mke wako, lakini leo unataka mimi si niko usingizini, ukashtuka hukumwaga, basi huwajibiki kufanya nini? Kukoga, wakati kwamba huku nini, hukumwaga. Na mwanamke naye vile vile akiota akimwaga mbegu inamwajibikia afanye nini? Aoge. Sasa mwanamke mmoja wakati Mtume sasa alipokuwa anazungumza hayo, akauliza akamwambia, kwani mwanamke anaota? Akamwambia ndiyo anaota. Simefahamu? Akamwambia anaota, na akiota kwamba kweli anamwaga maji? Akamwambia ndiyo anamwaga maji. Akamwambia, kwani kunatokea wapi kufanana na mtoto na mamake? Ni kwa sababu ya maji. Ndio akasema Mtume swalla sallam, idha alat alma'u rajul ala alma'i almar'a tudhkir, yani maji ya mwanamme yanapokuwa kwamba yako juu yameyashinda maji ya mwanamke, ndio mwanamke anazaa mtoto wa kiume, kwa sababu maji ya mwanamme yamekuwa mengi, yamezidi. Wa idha alat alma'u almar'ati ala ma'i rajuli tu'nith, na yanapokuwa sasa yale maji ya mwanamke ni makubwa, yamekuwa mengi, yamezidi maji ya mwanamme, basi hapo ndiyo tunith, au katika baadhi ya riwaya tuanith, yani kwa maana huzaa mtoto gani? Wa kike yule mwanamke.
Huku sekulani tunaambiwa vipi? X na Y, sio? Mbegu za mwanamume ni Y, mbegu za mwanamke ni X. Kwa hiyo X zikiwa zina nguvu kuliko Y, hapo anazaliwa mwanamke, na Y ikiwa na nguvu kuliko X anazaliwa mwanamume. Lakini Mtume kashasema hayo, wao wamebadilisha tu, wamepiga X na Y. Sasa mtu anakuja anazungumza X na Y, mnamuona kama msomi, kumbe Uislamu ulikushafanya ushazungumza hayo, na Mtume sallallahu alayhi wasallam kashazungumza hayo. Na kwa hiyo janaba ni katika hadathi al-akbar, wal haidh, na hedhi vile vile, wan nifas, na nifas. Na janaba kuoga kwake hakuna shida. Yani janaba kuoga kwake ni kujisafisha vizuri ile sehemu ya siri, kusafisha vizuri ile sehemu ya siri, kisha ukachukua udhu. Ukachukua udhu kama vile ambavyo udhu wa swala. Kisha kuchukua udhu, baada hapo unajimwagia maji makopo matatu kulia, makopo matatu kushoto na makopo matatu sehemu iliyobakia. Kwa hiyo unakosha kwa janaba, kisha unakosha miguu kwa janaba. Hiyo kiujumla. Lakini sasa unataka kujipaka sabuni, unataka kujisugua, ndio ujimwagie tu, kisha baadaye sasa sabuni utaipaka vipi? Kwa hiyo kisha kuchukua udhu unajimwagia moja hapa, moja hapa na moja hapa, yasio mangapi haya? Matatu, sio? Kisha unachukua sabuni yako unajipangusa, una nini vizuri kabisa, unajisugua vizuri. Kisha unajipaka hapa, unajipaka hapa, unajipaka hapa. Kwa maana unajimwagia hapa, unajimwagia hapa, unajimwagia hapa. Kisha kwa mangapi? Hapa mawili, hapa mawili na hapa mawili, sio? Akisha unajimwagia tena, ukiona kama nini unajisugua tena, unajimwagia moja hapa, moja hapa, moja hapa, yashakuwa matatu. Kwa hiyo umeenda kiwitiri witiri. Umefahamu? Umeenda kinini? Umekwenda kiwitiri witiri. Kwa hiyo unakuwa ushafanya nini? Ushakoga janaba. Kwa hiyo janaba haina shida. Ukimaliza hapo unakuwa unafanya nini? Unakuwa kwamba unahesabika kwamba wewe ushakoga janaba, na janaba hapo ipo katika pahala ambapo palipokuwa pazuri kabisa. Janaba inakuwa ipo katika pahala ambapo palipokuwa pazuri kabisa, unakuwa tayari ushatimiza ile janaba. Kwa hiyo janaba inakuwa haina shida ambayo ilikuwa labda itakayokuwa inakusumbua au inakuletea yani ukakasi fulani. Sijui umefahamu hapo? Na hedhi, kukoga hedhi kunafanana na huko kwa janaba, lakini baadhi ya maulama wanasema kwamba mwanamke mwenye hedhi akitaka kukoga kuna miski. Sisi katika miji yetu, unajua miji yetu hii ina tuseme kwamba ina umaskini wa vitu kuingia kwa wingi. Tukizungumzia miski, wengi wetu sisi tunakwenda katika miski za aina mbili, miski nyekundu na miski nyeupe. Sijui umefahamu? Ndio tunakwenda hapo, lakini miski ziko za aina nyingi sana. Sasa kuna miski ambazo zinatumika kwa ajili ya kusafisha ile sehemu ambayo ya siri ya mwanamke. Umefahamu? Na hiyo mwanamke akiwa na kawaida kujisafishia, basi wewe utasema mie mke wangu huyu mmoja akishatosha. Sijui mmenifahamu hapo? Bado hamjanifahamu. Naona watu wazima wamefahamu. Umefahamu? Sasa hizi miski mara nyingi zinapatikana katika nchi za Uarabuni. Ukienda Saudia pale utazipata miski za aina hizo ambazo ndo zinatumika. Sio miski hizi, miski hizi zinaumiza kali. Hizi miski zilizokuwa nazo sisi ni kali, zinaumiza, sio miski ambazo zinakusudiwa. Sijui umefahamu? Yaani hizi miski ambazo ndo tunatumia sisi ni miski kali zile. Usije ukamwambia mwanamke kwamba atie miski katika sehemu ya siri kule. Zinaumiza zile, kali sana zile. Bali kuna miski zake maalum ambazo ndizo zinazotumika. Na nifasi vile vile. Na nifasi ni mwanamke anapokuwa amezaa au ameharibu mimba au mtoto amedondoka kabla kufika muda wake, yani ile damu inayopatikana kwa kuzaa inayotokana na mimba ndio inaitwa nini? Nifasi, damu hiyo. Na damu hii muda wake uliokuwa mpaka sasa yani miezi 40, yani kwa maana siku 40 zile mwanamke aki nini, sio miezi 40, yani kwamba siku 40, umefahamu? Yani siku 40 mwanamke akishakuzaa na siku 40 kisha baadaye ndo anafanya nini? Anakoga. Sasa hizi siku hizi sio kwamba labda zinakuja kimfululizo ile damu kwamba inakuwa inatoka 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 inatoka, la, inakuwa inakatika ile damu. Yani inawezekana akaja mapande mazito mazito, puf puf puf, akisha ikaacha ikazuia kabisa, akakaa, kisha baadaye ikaja kutoka.
Ikatoka sio katika mapande mapande, ikatoka sasa katika hali ambayo ilikuwa nyepesi kidogo kuliko ile ya mwanzo. Sasa maulamaa wanasema kwamba mtu ikiwa damu yake imezuia ile ya nifasi, kwa maana imetoka ile mapande kisha baadaye ikazuia, basi anatakana akoge vizuri, akisha baadaye afanye nini? Afanye ibada. Sijui umefahamu? Afanye nini ibada? Na wengine hukaa mpaka siku zote zile 40 zikafanya nini? Zikamalizika. Na wengineo wakaongeza akasema siku 60, kwa sababu damu zinakuwa zinatofautiana za wanawake. Umefahamu? Damu za wanawake zinatofautiana kama vile unavyoona damu ya hedhi inatofautiana, kadhalika vile vile damu ya nifasi inatofautiana. Sasa baadhi ya maulama akasema hivyo kwamba zile siku ambazo unakuwa damu haitoki inatakana kwamba sikoge, na hii ndio kauli ambayo yenye nguvu. Yaani asio asikoge, akoge, kwa maana akoge, ajitoharishe, kisha afanye ibada. Akiona imetoka tena anafanya nini? Anajizuilia. Lakini sasa inahitaji wanawake ambao wasomeshwe. Mtu kishambwa siku 40, anakaa siku 40 zote afanye ibada. Kwa pengine katika siku hizo labda akakaa siku 10 nzima haijatoka, ikajatoka siku ya 11. Sijui umeelewa hapo? Sasa wanawake wanatakana waelimishwe haya, wafahamishwe haya, sio kwamba siku 40 zote, hata kama ikiwa kwamba damu haitoki hasa imezuia hasa kwamba yeye asifanye ibada, la. Na wa hadathu asghar, na hadathi ndogo, wa huwa ma yujibu alwudhu'a, nayo ni ile ambayo inakuwajibisha udhu. Kwa maana hadathi ndogo ni ile ambayo inawajibisha udhu, yani labda mtu ametokwa na haja ndogo au haja kubwa au ametokwa na upepo, na mtu akihisi anataka kama kutoka na upepo msikitini, anatakana kwamba atoke nje ya msikiti, sio msikitini ndio atokwe na upepo au atoe upepo msikitini. Ni jambo ambalo qualify, Mtume amelikataza. Sio, nimefahamu? Kwa sababu anasema kwamba ni jambo ambalo mnawaudhi malaika, kwa hiyo amelikataza. Mtu akihisi kwamba kutoka na upepo bora atoke aende zake nje kule, labda atoke kwa dharura, yani kwamba hajakusudia, yani hiyo ni dharura. Lakini ikiwa kwamba anahisi kwamba mimi kama gesi imenikaa nataka nitoke na upepo, nyanyuka, usitoke, upepo usitolee msikitini, toka nje ya msikiti. Akisha akachukua udhu akisharejea msikitini. Ndo Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyofahamisha. Lakini wangapi washafanya hivyo ndani ya msikiti? Mara nyingi sana. Na mtu anachukulia kwamba jambo la kawaida, kwa sababu anajua sasa hivi muda swala, kakaa sehemu pale, labda anaangalia simu, anasubiri muda ufike, sema gesi imenishika hapa, acha hapa hapa. Sasa unakuwa unawaudhi malaika. Na Mtume sallam amelikataza hilo, usifanye ndani ya msikiti. Kwa hiyo Mtume ukataza, na maana mtu ukatazike, uachane na kitendo hicho, ufate yale ambayo alikuwa Mtume sallam amekuelekeza. Naam. Anasema warafu alhadathi, na kuondosha hadathi, yakunu bilghusli, inakuwa kwa kukoga kwa lejosho, walwudhu na udhu, liman wajada alma, kwa yule ambaye alikuwa amekuta maji, au qadara ala istimalihi, au akawa na uwezo wa kutumia kwake. Maji yapo, lakini pia panazingatiwa uwezo wa kuyatumia yale maji. Kuna wengine wanaumwa hawawezi kutumia maji, kwa hiyo huyu anahesabika kwamba hawezi kutumia maji na maji kwake yanamletea madhara. Ndio akasema au qadara ala istimalihi, au akawa na uwezo wa kuyatumia yale maji. Fa idha lam yujadu alma, basi itakapokuwa kwamba hapakupatikana maji, au wujida, au maji yamepatikana, walakin lam yuqdir ala istimali, au lam yuqaddar ala istimali, hakuwezeshwa yeye juu ya kutumia kwake. Intuqila, basi pataondoshwa hukumu hiyo, ila rafi kulli min alhadath alakbar wal asghar bitayammum, itaondoshwa hukumu hiyo ya kutumia maji, itapelekwa katika jambo la kuondosha hadathi, kila hadathi ambayo ilikuwa kubwa na ilikuwa ndogo, kwa kutayammam, kwa sababu yeye huyo mtu maji anamletea nini? Anamletea madhara. Na haya wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam yalitokezea. Kuna mmoja yeye alipigwa na jiwe, kuna mtu alirusha jiwe kisha likampasua jiwe, wako safarini. Kwa hiyo usiku akapata jambo la kijitu kizima, akaota. Sasa asubuhi akamwambia, jamani nye, mimi ninaumwa, lakini kwamba nahofia maji. Kwa Hiyo ni tayamam au utumie maji? Wale wakamwambia utumie maji tu. Basi yule akatumia maji akafa. Waliporudi safarini wakamweleza Mtume SAW sallam kwamba mzetu alipatwa na jeraha, akatutaka ushauri, si kwambia atumie maji. Basi Mtume akasema wamemuua. Akasema vipi? Wamemuua. Kwa nini walikuwa isimtoshelezeshe tu kwamba kupiga mikono yake katika ardhi, akisha akapangusa na viganja na uso wake akaswali? Na akasema inama shifa'u li'ayyi as-su'al. Kwa nini walikuwa wasiulize? Wao wakatoa fatwa tu. Wakasema hakika dawa ya ujinga ni kuuliza. Inama shifa'u li'ayyi as-su'al. Kwa hakika dawa ya ujinga ni kuuliza. Naam. Wa idha tayammama lilhadathi, atakapotayamam lilhadathi, kwa hadath al-akbar iliyokuwa kubwa, thumma wajada alma, kisha akapata maji, ightasala liqawlihi, atakoga kwa dalili ya kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna as-sa'ida at-tayyib tahuru al-muslim, hakika udongo uliokuwa safi ni kitu cha kujitoharishia. Tahuru al-muslim, lazima uitifata ta tahuru al-muslim ni tohara ya nani? Ya Muislamu, yani kwa maana na kitu cha kujitoharishia Muislamu. Ukisema tuhur ukitia dhamma inakoshabadilika maana, maana yake ni kile kitendo cha kujitoharishia. Kwa hiyo ta maana yake kile chombo ambacho kinatumika kujitoharishia. Maji inaitwa tahur, udongo yarhamkallah inaitwa tahur, na chinginecho chochote ambacho kitatumika kujitoharishia kinaitwa tahur. Ndio akasema inna sa'ida at-tayyiba, hakika udongo ambao ulikuwa safi, tahurul muslim, ni tohara kwa maana kitu cha kujitoharishia kwa Muislamu. Wa in lam yajid alma 10 sinin, hata ikiwa kwamba hakupata maji kwa muda wa miaka 10 hakupata maji, basi ataendelea kutumia nini? Kutumia udongo. Na udongo maana yake sio kwamba ugaregare, yani utapiga tu katika mikono yako hivi, kisha utapangusa, utafuta hivi, kisha utafuta na usoni, tayari wewe ushatoharika. Umefahamu? Kama janaba ushatoharika, kama udhu ushatia udhu. Kwa hiyo unaingia msikitini unaswali, hata kama hujapata maji miaka 10. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fa idha wajada alma, akipata maji tu, fali wanasema faliyamsahuhu basharatahu au faliyamassahu basharatahu, basi na agusishe, yani kile kiwiliwili chake, basharatu maana ile ngozi yake, agusishe ngozi yake na hayo maji, kwa maana hayo maji agusishe ngozi yake, ikiwa kwamba maji ameyapata. Fa inna dhalika khairun, kwa hakika kufanya hivyo ndio bora. Kwa maana mtu akipata maji asiseme ameshazoea tena tayammum, maji ya nini yani? La, bali inatakana kwamba agusishe maji. Na maji ukiyakosa katika kiwiliwili unapata maradhi kwa muda mwingi sana, unapata maradhi, kwa sababu Allah anasema ja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, sisi tumejalia kutoka kila maji kwamba ndio kitu kinapata hai, kila kitu kwamba kutoka na maji kinapata uhai. Kwa hiyo maji ni kitu ambacho kilichokuwa yani muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo mtu akipata maji, basi maji anatakana ayatumie. Na maji haya baadhi ya maeneo yamekuwa na shida sana. Baadhi ya maeneo maji yamekuwa na shida kubwa sana, mpaka maji yakatafutwe visimani. Na hapa kuna tanbihi, wengi wa watu wake zao huwa wanawavisha mashungi, wanawavisha hijabu ya kisheria, walillahi alhamdu, lakini matokeo yake wanawachia, wanaenda visimani ndio wanaenda kuchota maji wao. Hili jambo si la sawa hili, bali kinachotekana wewe mwanamume ndio ukayatafute maji. Jipangilizie muda wako, manake yeye anakuwa nishachoka, anakuwa kadha. Wewe jipangilizie muda wako, lakini hakikisha kwamba maji wewe ndio unaenda kuyatafuta, sio mtoe mwanamke umpeleke kisimani. Si utaratibu wa sawa, bali mwanamume ndio anatakana ayatafute maji. Sawa ikiwa utatafuta utaenda kuchota wewe mwenyewe, sawa ikiwa kwamba wewe utampa mtu pesa akununulie yale maji akuletee, lakini maji uyatafute wewe. Kwa hali yoyote ile, usimbebeshe madoo mwanamke, wala usimfanye mwanamke akatoka kenda kuaibika. Yaani wewe mke wako unamsitiri, unamvika hijabu ya kisheria, hakikisha kwamba unamfanya kwamba ile kisimani abebe ndoo kule kisimani, umemwaminisha vipi yani? Na kule wanakwenda wanaume na wanawake.
Na vijana wale ambao walikuwa hawana adabu, washenzi, wanasema wewe ukitaka kuona, si yule unamwona ukhti yule, wewe ukitaka kuona mpaka kifua chake nenda kisimani tu. Si anainama hivi anachota maji, basi akiinama tu utaona tu. Sasa hebu fikiria wewe maelezo kama hayo ambayo wahuni wanayasema, akisha wewe mke wako unaenda kumwacha katika hali kama hiyo, jambo ambalo kwa sila sawa. Kwa hiyo maji pamoja na shida ambayo ilikuwepo, mwanamume ndio ambao anatakana watafute maji. Na hata hadithi ukizisoma utakuta zinaeleza hivyo kwamba Mtume sallallahu siku moja alitoka njiani akawakuta masahaba zake wawili, Abu Bakar na Omar, akamwambia kitu gani kilichokutoeni nyinyi katika majumba yenu? Akamwambia njaa ya Rasulullah. Akamwambia na mimi hakuna ambacho kilichonitoa isipokuwa hiyo hiyo njaa. Kwa hiyo wakaondoka wakaenda katika nyumba moja ya Ansar, wakapiga hodi. Kupiga hodi, baada ya kujibiwa yule mke wa Ansar akamwambia kwamba wakakaribishwa pale, wakaambiwa yuko wapi mwenye nyumba? Akamwambia kaenda kututafutia maji. Kaenda kufanya nini? Kututafutia maji, lakini hana muda sasa hivi atarudi. Kwa maana mwanamume ndo anaenda kufanya nini? Anaenda kutafuta maji kuwaletea watu wake nyumbani. Kwa hiyo hili, kama kuna baadhi yetu wana tabia hizo waziache, kwa sababu sio utaratibu uliokuwa sawa, sio jambo ambalo lilikuwa la sawa. Riski nikatafute mimi, akesha yeye awe goalkeeper tu awe hivi tu, la. Ndio utaratibu ambao Allah aliweka kwamba wewe ndio utafute riski. Sisi tumefahamu. Na maji vile vile ni jukumu lako wewe, vyovyote vile utakavyofanya, lakini maji uingize ndani wewe, sio mwanamke ndio akachote maji. Lakini je, tuulizane ndugu zangu, hatuyaoni haya? Unaingia mapema dhana? Mbona bado 55? Mnakwenda kwa saa hizo, sio? Sababu mimi naona dakika kama saa 2 dakika 7 tu au?
Hiyo bakia nayo.
Haya, najua saa 2 dakika 7. Naam. Kwa hiyo katika miji yetu, je, haya tunakuwa tuyaoni au tunayaona kwamba wanawake tunaona visimani wanapigana vikumbo? Yapo hayapo? Yapo. Na wanaume ndio walioachia wale wanawake kwamba waende visimani wapigane vikumbo katika hali ambayo tunaiona. Kwa hiyo Muislamu ambaye anafuata dini yake kisawasawa anatakana abadilike, simwachie mke wake kwamba akaenda kisimani, bali mwanamke ni kiumbe ambaye anatakana kwamba hifadhiwe na aiko katika stara ambayo ilikuwa ni nzuri, na huo ndio Uislamu, na hizo ndio taratibu ambazo zinazowezekana mwanamume azichukue kwa yule mke wake. Na wewe unaona ni jambo la kawaida tu, lakini ikifika siku ya kiyama utakuja kukamata yule mwanamke, kwa sababu umembebesha jambo ambalo kwa sio dhamana yake. Ikifika siku ya kiyama atakushika, kwa sababu sio dhamana yake, lakini wewe ndio ulomwacha akawa anakwenda kisimani mwanamke, na akawa kwamba anakaa uchi kule kisimani. Anasema hadithi hiyo akhrajahu Tirmidhi, wa amesimulia al-Imam Tirmidhi nambari hadithi 124 wa ghairuhu na wengineo. An Abi Dharr, kutokana na Abu Dharr radhiyallahu anhu, wa qala Tirmidhi, na akasema al-Imam Tirmidhi hadithun hasanun sahih, hadithi hii ni hasan tena ni hadithi ambayo ilikuwa sahihi. Hii ni istilahi ambayo al-Imam Tirmidhi anaitumia sana, kwa sababu hadithi hasan sahihi inajulikana kwamba hadithi ambayo ilikuwa daraja yake ni ya juu, kisha inafuata ya chini yake ni hasan, nafahamu. Lakini katikati hapo baina hasan na sahihi pia kuna hadithi nyingine daraja ambayo inaitwa hadithun jayyid, inaitwa hadithu jayyid baina ya sahihi na hasan. Kuna hadithi hapo katikati inaitwa jayyid. Lakini kwa nini al-Imam Tirmidhi azikutanishe sifa zote mbili kwa wakati mmoja, aseme kwamba sahihi, hasan, sahihi? Wako baadhi ya maulama wanasema kwamba inawezekana kwa pengine amekuta hadithi katika njia mbili, moja ni sahihi na nyingine ikawa ni hasan, umefahamu? Au inawezekana kwamba amepata shaka, kwa hiyo akaona yake kauli zote mbili hasan sahihi. Au yule ambaye anafanya bahthi akakuta kuna baadhi ya maulama hadithi hiyo wanasema kwamba ni hasan na baadhi yake wanasema kwamba nini sahihi, kwa hiyo akaona yake njia zote mbili. Sisi tumefahamu hapo?
Ndio akasema hasan sahih. Lakini kauli kama hiyo vile vile ipo kwa Sheikh Al-Albani. Yeye mwenyewe ameeleza, lakini Sheikh Al-Albani amesema kwamba anaposema hasan sahihi anakusudia hasan li dhatihi, sahihi li ghairihi. Sheikh Al-Albani akisema, ukimwona Sheikh Al-Albani amesema hadha hadithun hasanun sahihu, maana yake anakusudia kwamba hasan li dhatihi, sahihi li ghairihi. Hizi ni istilahi za hadithi, lakini kifupi sisi tufahamu hivyo, tusije tukaona kichina china baadaye mkaona hii darasa mbona ngumu, na kwenda kidogo kidogo, sababu ya masala mengine yanakuwa ni mageni. Wanzur, na angalia Irwa al-Ghalil, angalia katika Irwa al-Ghalil katika nambari ya hadithi 153 anasema shekhe, wa idha ightasala man alayhi hadathun akbar, atakapokoga yule ambaye juu yake kuna hadathi kubwa, wanawa na akanuia rafa al-hadath al-akbar wal asghar, na akanuia kuondosha hadathi kubwa na hadathi ndogo, irtafaa, basi zitaondoka zote hizo. Sijui umefahamu? Yani yeye ana hadathi kubwa na hadathi ndogo. Hadathi ndogo inamwajibikia afanye nini? Atie udhu, sio? Hadathi kubwa inamwajibikia akoge, lakini akanuia yeye katika moyo wake, na nia maanake pahala pake ni moyoni. Kwa hiyo akanuia yeye kabla kuja kuona, akanuia yeye akakusudia kwamba afanye nini? Aondoshe hadathi kubwa na hadathi ndogo. Kwa hiyo akakoga kwa mujibu wa vile ambavyo sheria ilivyomwelekeza akoge, basi anasema zote hadathi hizo zitakuwa ni zenye kuondoka. Ama idha afadha alma, ama atakapojieneza maji ala jasadihi, katika kiwelewele chake, fi ghusli aljumaati, katika josho la Ijumaa, au tabarrud, au kwa ajili ya kutaka ubaridi wa kiwiliwili, wanawa na akanuia rafa alhadath alasghar, akanuia kuondosha hadathi ndogo, fa innahu la yartafi'u, kwa hakika haitaondoka lile josho la Ijumaa alto, kwa maana hapatopatikana kwake yeye kuondoka kwa ile hadathi ile hadathi ndogo. Lianna hadha al-ightisal laysa fihi raf'u al-hadath, kwa sababu kukoga huku hakuna ndani yake kwamba kuondosha nini, kuondosha ile hadath, pamoja na kwamba alinuia kuondosha hadathi ndogo, lakini amekoga katika, amejieneza kiwiliwili chake kwa katika josho la Ijumaa au kupata baridi, lakini akanuia ndani yake kwamba kuondosha hadathi ndogo, haitaondoka hadathi hiyo ndogo, kwa sababu kukoga huku siko kuondosha hadathi ndogo. Sijui umefahamu? Labda ya haja ndogo au haja kubwa. Kwa hiyo lazima apite katika zile zile taratibu za kuondosha hadathi kubwa na hadathi ndogo, katika taratibu zake ambazo sheria ya Uislamu ulikuwa umezielekeza. Na haya ni masala ambayo yalikuwa muhimu sana. Kila ambaye alikuwa sio Muislamu basi amekoseshwa ile nidhamu nzuri ya kujisafisha. Kila ambaye unamjua wewe huyu si Muislamu, basi hana utaratibu mzuri wa kujisafisha. Pamoja na kwamba unaambiwa kwamba watu hao wameendelea, watu hao kwamba ndio ambao wanaonekana wastaarabu, wanaonekana wako mstari wa mbele, lakini ni watu ambao walikuwa wachafu, kwa sababu hawana mafundisho ya Uislamu. Kwa hiyo wewe kila ambaye unamjua kwamba huyu si Muislamu, fahamu kwamba huyu hana utaratibu mzuri wa kujisafisha. Na alikuwa Muislamu na akaujua Uislamu, basi huyu ana utaratibu mzuri wa kujisafisha. Naam, kwa leo panatosha hapo. Tukija inshallah tutakuja kuondokea shurutul wudhu'i, sharti za udhu. Sharti za nini? Za udhu. Na hizi ni muhimu sana, ambazo tutakuja kuzichambua moja baada ya nyingine. Na baadhi ya watu wanatia udhu lakini sharti za udhu hawazijui. Kwa maana wanatia udhu lakini hawajui kwamba hapa mimi sharti nimezitimiza, na tumesema sharti zinakuwa kabla ya kitendo chenyewe, kwa maana inakuwa nje ya kile kitendo chenyewe. Sasa hizo sharti ni muhimu sana kuzifahamu, kwamba wewe ukizijua sharti hizo utajua kwamba mimi natia udhu sawa sawa au kwamba nakosea wapi. Na ni jambo ambalo kwa muhimu sana kulielewa na kulifahamu. Wallahu a'lam.